Kipindi wewe unawaza kutafuta mtaji ili uwe mkubwa, mwenzako anaanza biashara kwa mtaji huo huo mdogo alionao. Kipindi wewe unawaza upate pembejeo zote za kilimo ndipo ulime, mwenzako anaanza kidogo hicho alicho nacho, anaanza na mbegu hiyo ndogo, analima hilo ndogo, eneo hilo ndogo, anapanda, anaanza hivyo hivyo, vitu vingine vinaendelea kukamilika taratibu. Kipindi wewe unawaza mpaka upate gari kubwa ndio ufanye kazi yako ya udereva kwenye hiyo leseni yako, mwenzako anapata gari ndogo aisi, anaanza nayo hiyo hiyo, anaanza na aisi hiyo hiyo. Kipindi wewe unawaza upate gari kubwa, yeye anaanza na Noah, anaendesha kwanza hilo hilo, anaanza kupata pesa kidogo kidogo, na anaanza kujenga uaminifu kwa wamiliki wa magari, na taratibu, mwisho wa siku anakuja kupata ajira ya kudumu kabisa. Wakati wewe upo nyumbani na leseni yako inamaliza mwaka wa pili, unawaza tu lini utapata gari kubwa ili uanze kuendesha, kwa sababu leseni yako wewe ni ya gari kubwa. Kipindi wewe unawaza upate milioni ili uende ukapate ujuzi wa jambo unalotaka kulifanya ukasome, mwenzako anachukua shilingi 2,000 anaweka bando, anaingia online, anajifunza jinsi ya kufanya hicho kitu anachotaka kukifanya, ambacho wewe unasubiri kwanza upate milioni ili uende ukapate ujuzi wa kusoma kwenye elimu iliyokuwa rasmi. Mwenzako anachukua 2,000 anaweka bando, anaingia online, anajifunza hicho kitu online na anaanza kukifanyia kazi. Kipindi wewe unasubiri uajiriwe kwanza ndo uanze kufanya mambo yako, mwenzako anaanza kwanza kufanya mambo yake madogo madogo, ajira inamkuta mbele. Kipindi wewe unawaza upate kiasi kikubwa ndipo uanze kujifunza vitu tofauti, mwenzako anaanza hivyo hivyo kidogo kidogo. Hakutokuwa na siku utawaza mawazo yakakamilika 100%. Huwezi kukamilisha jambo kwa kuliwaza, lazima uingie kwenye vitendo. Unavyoingia kwenye vitendo ndo unaanza kuyaona mapungufu. Unavyoingia kwenye vitendo ndo unapata watu wanao watakao kusaidia. Unavyoingia kwenye vitendo ndo watu wanapata uaminifu na kukuamini kwamba wewe ni mchapakazi. Wanaamini kumbe wewe ni mchapakazi. Samahani kidogo hapo ulimi uliteleza. Anaamini kwamba wewe ni mchapakazi. Halafu kipindi wewe unaendelea kusubiri tu nyumbani, mwenzako anaenda anafanya kazi za kujitolea, anafanya kazi tofauti tofauti, anajenga uaminifu, anapata marafiki, anapata uzoefu. Wewe umekaa, mwisho wa siku anakuja kupata sehemu nzuri ambayo itamfaa kibiashara au akapata kazi. Vitu vingi sana unatakiwa uanze. Uanze ndo vitu vikubwa vinakuja mbele. Unapoanza mchakato ndo vitu vinakuja mbele. Hayo maswali unayojiuliza huwezi kuyapata majibu yote ukiwa unawaza tu, kwa sababu uko peke yako, unajiuliza wewe mwenyewe peke yako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakujibu maswali yote, unajiuliza wewe mwenyewe peke yako. Lakini ukianza kufanya, watu wataona, watu wataona, watu watakosoa, watu watapongeza, watu watashauri, watu watakupa namna. Kupitia hayo mawazo yao na mitazamo na kila kitu, ndio kitakufanya wewe ubadilike na kuboresha. Mwisho wa siku uje kuwa na mazingira hayo mazuri unayoyafikiria. Unapochelewa kuanza, unachelewesha baraka zako. Watu wanataka kwanza wewe uanze ndio wakuunge mkono. Hakuna mtu ambaye ataunga mkono jambo ambalo hajaliona. Kama ni mawazo, kila mtu mawazo anayo. Kila mtu mawazo anayo. Lakini hakuna mtu aliyefanikiwa kwa kuwaza tu peke yake. Unawaza, baadaye unaleta kwenye vitendo halisi, ndio unafanikiwa. Huwezi ukafanikiwa kwa kuwaza tu peke yake. Kwa hiyo usichukue muda mwingi sana kuwazawaza. Usichukue muda mwingi kuwazawaza sana. Anza vitendo. Anza vitendo kwa kiasi kidogo hicho hicho. Anza tu vitendo. Fanya hata kibarua upate kianzio. Fanya kibarua upate kianzio. Hata unaweza ukapata hata baskeli ya kukodi. Ukachukua baskeli ya kukodi, ukabeba maji ya madumu, ukaanza kuuza mtaani. Ukachota maji ya madumu, dumu la lita 20, shilingi 100, bombani. Unajaza 100 au shilingi 200, unajaza, wewe unaenda unauza 500. Ukifanikiwa kupata wateja wako kuanzia 10, tayari kwa siku huwezi ukakosa 5,000, 6,000, tayari ndo unaanza hivyo. Kwa hiyo kama wewe biashara yako ilikuwa inahitaji 200,000, ndo mwanzo kwanza kuipata 200,000. Hivi fikiria kama utakuwa unauza maji, baskeli unakodi kwa siku kutwa shilingi 1,000 au 1,500, ukachukua madumu ya maji ukabeba Unakinga maji bombani, madumu 20 ina maana ni shilingi 2,000 tu. Wewe madumu 20 unao uwezo wa kuuza labda kwa labda hata elfu, ukiuza elfu saba, mia saba, mia saba unapata 14,000. Sasa chukulia wastani kwa siku ufanikiwe tu kulaza shilingi 5,000 peke yake, ndani ya mwezi 150,000, miezi miwili 300,000. Si umepata tayari huo mtaji wako wa kuanzia eh? Na kama umeamua kuendelea na biashara hiyo hiyo, si tayari umepata baskeli yako wewe mwenyewe. Ina maana kwenye hiyo 300,000 ndani ya miezi miwili unaweza ukachukua 100,000 ukanunua baskeli, 200,000 ikawa balance, na ukaendelea kufanya zaidi na zaidi. Unaweza ukaenda katika namna hiyo mpaka ukafikisha milioni na ukafanya vitu vingine vikubwa eh? Inawezekana kabisa. Watu shilingi 10,000 wanaenda wananunua embe shilingi 200 200, wanakuja kuziuza 500 500. Ukichukua embe za shilingi 10,000 ukiuza, umechukua 200 unauza 500, maana yake faida ni shilingi 300, inazidi hata ile uliyonunulia. Tufanye tu usafiri, labda umetumia shilingi 100, faida ni shilingi 200. Ukiuza huwezi kukosa shilingi 5,000, 6,000, 7,000, tayari ndo unaanza. Hata kama uipendi, lakini ni biashara ambayo unaweza ukaanzia kwa mtaji wa shilingi 10,000, ambao wewe 10,000 unaiona kama ni hela ya kula, unakula tu siku mbili inaisha, lakini wenzio hiyo ni mtaji, wanaanza taratibu mpaka baadaye mtu anakuja anafungua genge linakuwa kubwa, anafanya vitu vingine kwa hiyo 10,000 ambayo ameanza nayo eh. Kwa hiyo unaanzia hapo hapo, usisubiri mpaka uwe na material zote zinazohitajika ndio ufanye kitu. Usisubiri, huwezi kukamilisha jambo kwa kuwaza tu peke yake. Na hichi ndio maana unaona nasisitiza sana, kwa sababu wengi tumepita kwenye mazingira ya aina hiyo. Kwa hiyo lazima tukumbushane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa sana ambaye atakuja wewe kukuinspire jinsi ya kufanya vitu. Watu wako busy na mambo yao, sisi wenyewe kwa wenyewe wapambanaji ndio tunakumbushana kama hivi. Tunakumbushana kama hivi. Usiogope, anza hapo hapo. Hiyo mada kama hiyo nairudia mara nyingi kwa sababu hilo ndo tatizo la wengi, ndio maana narudia rudia vitu kama hivyo. Ni tatizo la wengi sana. Vijana, huu muda tuna nguvu, ndio muda wa kubadilisha maisha, ni muda wa kujenga uchumi, ndio muda wa kujenga ndoto unazozitaka kwa mipango midogo midogo. Unakuja baadaye malengo makubwa, ndio unajenga ndoto katika namna hiyo. Huwezi kujenga kuwaza tu, unasema one day yes, one day yes bila kufanya chochote. Inakuwaje yes bila kufanya chochote eh? Umekaa tu unasema one day yes, kama ipo ipo tu, kama ipo ipo tu. Kwa hiyo unataka ukae tu afu itakukuta. Hakuna hicho kitu kwenye maisha eh? Kuna misemo mingine, misemo ambayo ya kutupeleka kwenye umaskini, sio misemo ya kuikubali. Hakuna maskini jeuri. Maskini jeuri ni msemo tu ambao huna maana yoyote kimsingi. Utakuwa na ujeuri gani na wewe una pesa eh? Huwezi kujimudu mwenyewe mahitaji yako, utakuwa na jeuri gani? Hakuna jeuri, hiyo ni misemo. Hebu tuache hayo mambo. One day yes, hakuna one day yes bila kufanya kazi. Fanya kazi kwanza, anza hapo ulipo, fanya vibarua anza hapo ulipo, utafanikiwa tu. Lazima tuendelee kukumbushana vitu kama hivi, hata kwa kurudia rudia, ili walao kidogo tubadilike, vichwa vibadilike kidogo, mindset zibadilike, zibadilike. Taifa linatutegemea sana sisi vijana wenye nguvu eh. Tujitahidi sana kufanya kila aina yoyote ile ili kuboresha maisha yetu. Tusikae tu hivi hivi ndugu zangu. Mtanisamehe kwa kuwa nimeongea haraka haraka sana, sitaki kuwachukulia muda wenu mwingi. Asanteni sana.